Nashukuru ndugu mwenyekiti. Kikubwa zaidi mimi nichukue fursa hii kwanza kwa heshima kubwa nishukuru kikosi kazi ambacho kinaongozwa na Dr. Komba na Shabani wake na katibu wake ndugu Shabani Juma ambaye ni mchumi wa jiji. Na kikosi kazi hiki kimesheheni wataalamu mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma, lakini pia taasisi za serikali pamoja na wataalamu kutoka wizara, lakini pia ofisi ya mkuu wa mkoa. Wamefanya kazi kubwa mpaka tulipofikia leo hii. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru technical team, yani timu hii maalum ya kitaalamu iliyofanya kazi kubwa ndani ya wiki nzima. Hawakupata muda hata wa kupumzika, kwa sababu ni jambo la muda mfupi, na unajua mifumo hii ya kitaalamu ni jambo ambalo haliwezi kulifanya kwa siku moja. Kwa hiyo wachukua muda wa usiku na mchana, na hatimaye leo wametufanikishia zoezi hili, na sasa tunatoa taarifa hii kwa Watanzania. Lakini pia kwa upekee, ndugu waandishi habari, mimi niwashukuru pia na nyinyi. Tumekuwa tukishirikiana kila siku kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu hawa wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Nimepewa fursa leo hii, tunakumbuka tulitoa ahadi kwa wananchi kwamba mfumo wetu wa maombi hautakuwa ule sasa wa kuchukua fomu kama vile ambavyo tumejipanga wakati ule tulikuwa tumeanza. Sasa tutakwenda na mfumo wa kuchukua fomu kwa njia ya mtandao, ambao nadhani mfumo wa kisasa unaotoa fursa kwa Watanzania wote ndani ya jiji la Dodoma na nje ya jiji letu. Na hii itasaidia kila mtu kupata fursa kama nilivyoeleza awali, lakini pia mfumo wenyewe ulivyosanifiwa umesanifiwa kwa lugha ya Kiswahili. Yeyote anayejua kusoma na kuandika ana fursa ya kuingia kwenye mfumo huo. Lakini pia itapunguza hadha ya mtu kusafiri kutoka eneo moja kuja jijini Dodoma kuja kuchukua fomu. Pale alipo jiji tunasema popote ulipo sisi tupo, kupitia mfumo wa maombi kwa njia ya mtandao. Sote tunafahamu tuna miradi mikubwa minne ndani ya jiji letu la Dodoma, lakini pia miradi hii mikubwa minne tuna miradi miwili ambayo kimsingi haitakuwa na mfumo huu wa maombi kwa njia ya mtandao. Yenyewe itatumia mfumo kwa mujibu wa sheria manunuzi ya mchakato wa manunuzi. Tutatangaza zabuni, waombaji watapitia zabuni. Maeneo haya ni maeneo ya eneo la Chinangali Park, eneo lile la mapumziko kwa ajili ya kutoa huduma ya mapumziko. Kwa hiyo pale tutatangaza zabuni na watoa huduma wataomba, na mchakato wa manunuzi utachukua hatamu ili tuweze kupata huduma ya mapumziko pale. Eneo lingine ni kituo kile cha kupaki malori, kule Nala. Kile nacho mfumo wake utakuwa tofauti na huu ambao leo hii, isipokuwa maeneo haya ambayo yana biashara, maeneo haya ambayo yana biashara, maeneo ya soko la Job Ndugai. Tunapozungumzia soko la Job Ndugai ni jina, soko lile linatambulika kwa jina la Job Ndugai, soko kuu la Job Ndugai kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Na hii natoa heshima kubwa kwa Mheshimiwa Spika hasa kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini pia eneo lingine la biashara ni eneo la stendi yetu, kwa maana ya kituo kikuu cha mabasi cha jiji la Dodoma. Kituo hiki kama nilivyoeleza awali kimesanifiwa katika misili ya kisasa, teknolojia ya kisasa, na nadhani ndio kituo bora na kikubwa Afrika Mashariki. Tulizoea pale Msamvu kwa maana ya ndani ya nchi yetu, lakini pale kituo chetu hiki kina Msamvu inaingia kama mara 4 hivi kwa ukubwa. Na nimeeleza awali hapa, awamu hii ya kwanza kituo hiki kimekamilika na jengo lina ukubwa wa mita za mraba 20,000. Baadaye tutakuwa na awamu ya pili 20,000 zingine. Kwa hiyo tukija kwenye mradi wa awamu ya pili kituo kile kitakuwa na ukubwa wa mita za mraba 40,000. Nadhani sasa itakwenda Afrika nzima. Kwa sasa ni Afrika Mashariki. Tukienda kutimiza lengo la mita za mraba 40,000, hatuna kituo cha mabasi Afrika cha mita za mraba 40,000. Na hii ndio Dodoma, ndio nachosema kwamba Mheshimiwa Rais anaijenga Dodoma kwa kasi kubwa Na Dodoma inajengwa katika karne ya 21 na teknolojia ya kisasa. Ni jiji pekee duniani linalojengwa na makao makuu pekee inayojengwa katika karne hii ya 21. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa nirejee kwenye ajenda hii kuu ya siku ya leo. Naomba nieleze namna gani muombaji anaweza kuomba kwenye mtandao, taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili muombaji aombe mpaka hatua ya mwisho na awasilishe maombi yake. Aidha, tumetoa fursa kwa waombaji ambao wanatumia simu za mkononi, wanatumia kompyuta, wote watapata fursa. Popote alipo anaingia kwenye mtandao. Na hatua ya kwanza tuna mahitaji muhimu. Lazima mfanyabiashara awe na namba ya usajili wa biashara, yani TIN number. Namba ya usajili wa biashara, yani TIN number. Lakini pia muombaji anapaswa awe na leseni hai ya biashara. Ninaposema leseni hai ya biashara, leseni ambayo amepewa mwaka husika wa biashara. Muombaji anapaswa kuwa na kitambulisho cha uraia, kitambulisho cha NIDA. Maana tunataka tutoe fursa kwa Watanzania. Asije akawa mtu mwingine sio Mtanzania, sio raia wa Kitanzania. Hii ni fursa pekee kwa Watanzania. Lakini eneo lingine, awe na kompyuta au simu yenye mtandao. Awe na kompyuta au simu yenye mtandao. Ataingia kwenye kivinjari chake, kwa maana ya kuna aina mbili ya vivinjari, tunasema zile search engine. Tuna search engine maarufu ya kwanza tunasema Google Chrome. Hii ni search engine. Lakini kuna search engine nyingine Mozilla. Sasa anaweza kaingia kwenye search engine za namna hii. Yaani kivinjari, tunaanzia hizi search engine Kiswahili tunasema kivinjari, kinachoweza kutoa fursa mtu anapotaka kuingia kwenye mtandao. Lakini pia baada ya kuingia kwenye hiyo search engine, iwe Google Chrome au Mozilla, ataingiza anwani ya jiji ambayo tunasema website ya jiji au tovuti ya jiji ya Dodoma. Ataandika herufi zifuatazo. Ataandika herufi zifuatazo: www.dodoma.cc, naomba nirudie, www.dodoma.cc, no, www.dodomacc.go.tz. Naomba nirudie yote kwa ujumla ili wanaopata taarifa hii waweze kuelewa kwa usahihi. Ataingiza herufi zifuatazo: www.dodomacc.go.tz. Akishabofya na kuingiza na herufi hizi, atakwenda kwenye menu kuu ya kati ya mkono wa kulia, mwishoni bofya upande wa kulia. Sasa atabofya kitufe kilichoandikwa pangisha. Yaani baada ya kuingiza herufi hizi za www.dodomacc.go.tz, hatua inayofuata itampa sasa ukurasa mbele. Ukurasa ule upande wa kulia, iwe simu ya mkononi au kompyuta yake, kuna eneo pale kwenye link limeandikwa pangisha. Atabofya hapo eneo la pangisha. Akishabofya eneo la pangisha, fomu itafunguka na kuelekeza kujaza taarifa zake. Kuna eneo hiyo fomu ikifunguka, kuna eneo limeandikwa sajili mtumiaji. Kwa hiyo sajili mtumiaji pale yeye anaweka maelezo yake, particulars zake, na hata fomu itamuongoza. Kuna jinsia, kuna jina, itaeleza mambo yake ambayo itamwelekeza jinsi aweze kueleza pale. Lakini pia katika kitufe hicho atalazimika kuweka namba yake ya tini.
Kwa hiyo sasa hapa itamuonyesha kama hana namba TIN number, itamwambia sasa, kwa sababu mfumo huu umeunganishwa moja kwa moja na TRA. Kwa hiyo kuna sehemu na TRA wanatoa TIN number bure. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hana TIN number atapewa fursa pale kwenye ukurasa utamuonyesha namna gani anaweza kujisajili apate TIN number ndani online. Atafanya pale pale, kuna eneo. Kama hana utamwambia hana na bofya hapo, atajisajili kupitia TRA kwa sababu tumesha link na TRA. Kama ana TIN number ataingiza namba hiyo ya TIN number na mfumo utathibitisha kwamba huyu ni amekuwa registered kwenye TIN number. Mfumo utaelekeza hatua ya pili na ya mwisho, na baadaye atapata fomu ya maombi yake. Angalizo. Mwombaji anapaswa atunze namba yake ya TIN na ya simu, kwa maana ya ndivyo vitambulisho vyake. Kwa sababu kuna sehemu namba yako ya simu, hakikisha namba ya simu inayoingia pale ni namba ya simu yako wewe mwenyewe, kwa sababu tunataka taarifa za muombaji. Au TIN namba, maana imetokea kuna ule mfumo ambao mtu anaweka namba ya TIN namba ya mtu mwingine, kwa sababu yeye hana, anarahisisha mambo, anaweka TIN namba ya rafiki yake. Taarifa zitakazotokea pale ni za rafiki yake, sio yeye binafsi. Kwa hiyo ni lazima kama anaomba msaada, aombe tu msaada wa mtu kumsaidia kuingiza taarifa zake yeye sahihi. Kwa maana TIN number, namba ya simu lazima ziwe za muombaji husika. Pia tumeangalia waombaji chini ya miaka 18 hawatapata fursa. Maana yeye tunasema hajafikia age of majority, bado ni kijana wa tender age, umri ambao kimsingi sheria zetu za nchi haziruhusu sana watu wenye umri huu kujihusisha na kazi na nini, labda kwa kusudio maalum. Lakini mfumo ndio utakaochakata. Labda hili nilirudie kwa ufasaha. Mfumo huu wa kuomba kwa njia ya mtandao wenyewe utatoa fursa ya muombaji aombe. Akishaomba na utatoa fursa, na maombi haya yataombwa ndani ya siku 7 kuanzia leo. Nikimaliza hii kutoa press hapa sasa, ndugu waandishi wa habari. Sasa awali mimi nilitupia mzigo huu kwa kikosi kazi, nao wametupia mashine. Maana pia ni wanadamu. Niliamini kikosi kazi kikamilisha kazi hii yenyewe kwa sababu ni timu mahiri kabisa. Wakasema hapana, sisi sio malaika, sisi ni wanadamu. Sasa nao wametupia kwenye mtandao. Wale wanaosema kwamba wamepeana, sasa mtandao utapea, una rafiki au ndugu. Tumeondoa lawama kabisa. Na niombe chukue fursa hii kuwaeleza wale ndugu zangu, wale rafiki zangu, wale jamaa zangu, wasinipigie simu kuomba. Sina hiyo nafasi. Wasinipigie simu kuomba kibanda, sina nafasi katika eneo la soko au stendi. Hiyo nafasi sina. Nimefungwa mikono na miguu. Tunataka tufanye fursa hii kwa kila anayestahili apate. Kwa hiyo nafasi ni chache, lakini naamini mfumo utatufikisha katika eneo la anayestahili kupata. Dr. Komba hapa naye kama mwenyekiti angesema mimi nataka vibanda 6. Ameogopa akasema mfumo ufanye. Lakini pia na wataalamu wake wanao timu nzima, wajumbe wake. Sasa mfumo huu, unajua wazungu bwana wametusaidia sana. Hapa hatumtafuti mchawi. Yoyote anayestahili mfumo utasema Juma Hamisi ni mfanyabiashara halali, tunampa nafasi. Kwa hiyo hata kufanya tathmini ya muombaji mmoja hadi mwingine, mfumo utafanya wenyewe. Ili Kunambi naye akitaka aingie kwenye mfumo aombe. Mfumo ukisema Kunambi yes, apate nafasi. Naona eneo hili kidogo litaita changamoto, lakini ndio maisha ya sasa.
Maana itatokea, oh, Kunambi hakunipa kibanda, nitalaumiwa mpaka nakufa. Sitaki. Hawakunipa nafasi, sitaki lawama. Nasema wazungu wametusaidia. Mtandao. Lazima tufanye mambo kisasa zaidi. Wewe niombe jamani. George Mbala, usinipigie simu. Usinipigie simu. Chidawali, jana ulitaka kupiga simu, usinipigie simu. Tafadhali. Wewe piga simu kwenye mfumo. Piga simu kwenye mfumo, omba mfumo useme Chidawali una qualify. Maana kuna wale wenzetu waliozoea kufanya biashara, yeye anachukua vyumba vitatu vinne, alafu anapangisha. Hii sasa hii ni kufuri. Lakini eneo lingine ambalo nilisisitiza zaidi kwa wale waombaji wote, nirudie, atakayepata fursa ya mfumo akapata nafasi ya biashara katika maeneo haya atapaswa alipe, kwa sababu kuna eneo kwenye mfumo uwezo wako wa kulipa kodi ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi sita au mwaka mmoja. Kwa yule ambaye ataweza atajaza eneo la kulipa fomu, kulipa malipo ya pango kwa muda wa mwaka mmoja, yeye hatakuwa na pesa tunasema ya security kama dhamana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu ya ardhi inatoa fursa ya kupangisha na malipo kwa mwezi, miezi miwili. Kuna uhuru wa mpangaji, hatujafungwa wapangaji hawajafungwa, sawa, kulipa kodi. Ila isipokuwa sheria inamtaka alipe kodi kwa muda usiopungua mwezi mmoja. Kwa kuna eneo atajaza mwezi mmoja. Yule ambaye atakayejaza mwezi mmoja, hata masharti mengine yatakayohitajika kuweka kulipa kodi ya miezi mitatu kama dhamana. Naomba nirudie, atalipa kodi ya miezi mitatu kama dhamana. Hali kadhalika miezi sita, miezi mitatu, mwezi mmoja, isipokuwa yule wa mwaka mmoja yeye hatastahili kulipa dhamana ya kodi ya miezi mitatu. Aidha, siku ya kwanza tulipofungua fursa hii ya maombi, wapo watu waliofuata fomu kama pale hapa eneo letu la ofisi yetu. Zoezi hili linaanza upya na waombaji wote watapata fursa sasa ya kuomba kupitia mtandao. Naomba nirudie. Wale waliopata fursa siku ya kwanza kuchukua fomu pale, nao watapaswa kuomba kupitia mtandao. Na wale wote waliolipa fedha zao, ile 20,000 yote tutarudisha. Maombi haya ni bure. Maombi haya ni bure. Kila Mtanzania anayeomba ataomba bure. Ila sasa ukishafanikiwa mfumo ukakuteuka ukakupa nafasi, ndio utalipa gharama zingine kadri ya. Na bahati nzuri kwenye mfumo tumeelekeza namna ya malipo yote. Kwa hiyo kila mtu atapambana na hali yake. Na watolee siri, kuna kodi hadi 90,000 kwa mwezi. Kiingia kwenye mfumo utaona kuna sehemu inapangishwa kwa 90,000. Na hii ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza Watanzania hasa wa kipato cha chini nao wapande kidogo. Na ndio maana kwa sababu maeneo haya ni ya serikali, fedha inayotozwa pale ni kwa ajili ya maintenance. Lile jengo litachakaa, lazima lifanyiwe ukarabati. Lakini kuna huduma mbalimbali pale za maji, umeme. Ili bado tunahitaji kujenga shule za watoto wetu wasome. Tunahitaji kujenga vituo vya afya na zahanati, tutoe huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo hizi fedha zinarudi kwa Watanzania wenyewe, zinakwenda kutoa huduma kwa Watanzania wenyewe. Kwa hiyo nirudie, wale wote ambao walichukua fomu siku ile takriban watu 700, tutawapigia simu, namba zao za simu tunazo, tutawatumia jumbe wengine mmoja kwa mwingine aje achukue pesa yake 20,000. Na maombi haya kwenye mtandao ni bure. Yeyote atapata fursa ya kuomba bure. Baada ya hapo mfumo utafanya tathmini ya kina kwa waombaji wote, Hatimaye wanaostahili watapata kupitia mfumo. Mimi Godwin Kunambi, Dr. Komba, Shabani Juma na wajumbe wote wa kikosi kazi tumefungwa mikono na miguu katika hili. Tunaomba msitupigie simu. Tuzungumze mengine, sio ya kuomba nafasi eneo la stendi au soko. Najua hii kidogo sio utamaduni wetu. Najua, lakini katika hii tusameane kidogo. Sababu kila mmoja angesema mchukue mjomba wake au shangazi yake au rafiki yake, naamini hatutatenda haki. Kwa hiyo tumeacha mfumo utende haki kwa kila Mtanzania. Na baada ya kusema haya, narudia kusema bado Dodoma kuna fursa nyingi. Tanzania ya viwanda, Dodoma tuna viwanda vya kutosha. Tuna maeneo tuliotenga kwa ajili ya viwanda kule Nala. Vipo viwanja vyenye eka 3 mpaka eka 200 na miundombinu ya barabara kwa kiwango cha udongo imekamilika. Waje wapi Dodoma? Mheshimiwa Rais amehamisha makao makuu Dodoma. Dodoma ndio habari ya Tanzania. Dodoma tumejipanga kutoa huduma kwa Watanzania wote. Baada ya kusema haya, Mungu atubariki sote, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni. Haya, kama kuna swali, ufafanuzi, niko tayari. Najua Jimbala nimefunga hata kusema kabisa, maana.